Hello, karibu. Hii ni WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Na siku ya leo nitakuwa nikizungumza kuhusu homa na nini unachoweza kufanya unapokuwa na homa. Ukiwa na homa, joto lako la mwili linakuwa limeongezeka na kuzidi kiwango cha kawaida ambacho kwa kawaida huwa ni nyuzi joto 37 za sentigredi. Homa ni mojawapo ya njia ambazo mwili unakuwa unazitumia kukuambia kwamba una maambukizi, na mara nyingi haya maambukizi huwa yanatokana na virusi. Kwa hiyo mara nyingi mtu akipata homa hatui na wasiwasi sana, maana tunategemea kwamba hivyo virusi vitaisha baada ya muda. Lakini inaweza pia kusababishwa na magonjwa mengine ambayo yanaweza kaathiri kifua, yanaweza kaathiri pia koo na lakini pia kibofu. Magonjwa pia mengine kama vile malaria, magonjwa ya homa ya tumbo yanaweza pia kusababisha homa. Lakini pia ukiungua jua sana pia unaweza ukapata homa, au kama umepata mjibizo mbaya ambao unatokana na madawa ambayo utakuwa umetumia. Mwanzoni unapoanza kupata homa unajihisi joto, lakini kama joto la mwili litaendelea kupanda au kuongezeka, basi unaweza kuanza kujihisi baridi na hata kutetemeka. Na baadaye hili joto likianza kushuka tena, basi utaanza kujihisi joto na hata kutokwa na jasho. Na kama utaendelea kutoka jasho kwa muda mrefu, basi unaweza ukaishiwa maji mwilini. Ni vizuri kutafuta msaada wa daktari kama joto lako la mwili limepanda sana na kuzidi nyuzi joto 39.4 za sentigradi. Kama unaona kichwa chako kinakuuma sana, unahisi mwanga unakuumiza macho unapouangalia, shingo yako unapoona kwamba imekakamaa, au kama unahisi kuwashwa mwili na una homa, basi ni vizuri ukamwona daktari. Kama unahisi kizunguzungu au unajihisi kuchanganyikiwa na una homa, basi ni vizuri pia na kushauri uonane daktari. Au kama unapata shida kupumua, basi ni vizuri ukamwona daktari. Ni vizuri pia kumuona daktari kama una homa na unaona dalili nyingine kama vile una maumivu kwenye masikio, au unaona kuna upele mwili mzima, au kama una kikohozi ambacho kinatoa makohozi mazito. Ila kama hauna dalili hizi ambazo nimezitaja hapa au dalili nyingine, basi unaweza kufanya mambo yafuatayo ukiwa nyumbani ili yaweze kukusaidia kushusha joto lako na ujihisi vizuri zaidi. Jambo la kwanza ni kupumzika. Pumzika. Sio lazima ubaki umelala kitandani, ila inapaswa usijichoshe sana na ni vizuri usiende kazini. Tumia madawa ya kupunguza homa ambayo kwa kitaalamu tunaita antipyretics. Madawa kama vile acetaminophen pamoja na ibuprofen yatapunguza homa yako na kupunguza pia maumivu yako ya kichwa kama utakuwa nayo, au maumivu ya misuli kama utakuwa nayo. Ni vizuri kuanza kutumia dawa hizi mapema na mara tu unapoanza kujihisi homa ili uanze kuwa vizuri. Lakini pia kunywa maji ya kutosha, angalau glasi 8, au unaweza kutumia juisi yenye maji mengi ili kupunguza uwezekano wa kupungukiwa maji mwilini. Jaribu kunywa angalau glasi moja kila baada ya saa moja. Ni vizuri kuepuka vinywaji vya viwandani kama vile soda, na jaribu kunywa vitu kama mtoli au supu kama unajihisi hauna hamu ya kula. Jaribu pia kukaa mahali penye joto la kawaida, usikae mahali ambapo kuna baridi kali sana. Vaa nguo nyepesi zisizobana, na kama kuna joto sana basi unaweza kutumia feni kupunguza joto. Kama unataka kujua joto lako ni kiasi gani, basi ninakushauri utumie kipima joto. Siku hizi kuna digital thermometer ambazo unaweza kuzitumia tu nyumbani ukapima ukaangalia joto lako ni kiasi gani. Kama unajihisi kutetemeka, usijaribu kukaa karibu na moto, maana watu huwa tukijihisi tunatetemeka basi unakaribu kukaa karibu na joto au unakwenda kukaa kwenye jua. Sio vizuri kufanya hivyo. Ni vyema kama unahisi kutetemeka basi chukua shuka jepesi au blanketi jepesi basi jifunike. Kama unahisi joto limekuzidia na unatokwa jasho sana, basi chukua kitambaa cha kawaida unakilowesha kwenye maji au vuguvugu, kisha unakiweka usoni taratibu, unajikanda na kitasaidia kupunguza joto lako. Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, na natumaini kwamba ukifanya mambo hayo yanaweza kukusaidia ukajihisi vizuri zaidi, na kukumbusha tu kwamba ukiona mambo yafuatayo ni vizuri ukamwona daktari. Kama una homa, unaona homa inaendelea kupanda japo umejaribu kufanya mambo hayo ambayo nimekuambia hapo, basi ni vizuri ukamwona daktari. Lakini pia kama joto lako halijapungua baada ya siku 2, au kama unaona kwamba umeanza kupata dalili ambayo hapo mwanzo haukuwa nayo joto lilipoanza, basi ni vizuri pia ukamwona daktari. Asante sana kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Karibu tena wakati mwingine tunapoendelea kujifunza. Asante.